Na mtazamaji, wakazi mjini Garissa waliandamana hii leo kushutumu mauaji ya Aden Mohamed Hassan ambaye ni mwanabiashara anayedaiwa kupigwa risasi na polisi. Rafiki ya mwenda zake amesimulia jinsi polisi walivyomfumania marehemu kabla ya kumpiga risasi kichwani. Ruth Sarmoi Chesenge ana mengi.
Ilikuwa mguuni ponye mjini Garissa baada ya polisi kurusha vitoza machozi kwa waandamanaji walioelekea barabarani kupinga mauaji ya Aden Mohamed Hassan mikononi mwa polisi. Kwa mujibu wa Abdi Muhamud, rafiki ya mwenda zake, Aden alikuwa amekuja kumpa Abdi usaidizi baada ya gari lake kupigwa risasi na polisi.
Hawa vijana walikuwa wametoka na hiyo gari engage kutoka na Dadaab. Kukuja walianza kutokezea kwa katikati na kugonga. Wakafunga funga hawa vijana wakasema muite menzenu. Walipigia marehemu Aden Mohamed Hassan simu aje aokoe. Kufika Aden pale kuuliza Chalo, Chalo uko na shida gani na watoto? Chalo alitoa pistol yake alisema nilikuwa na tafuta na wewe, na akakonga point blank.
Mahmud alikanusha madai kwamba alikuwa amenaswa na polisi kwa kuhusika na biashara ya ulaghai wa sukari mjini Garissa.
Yangu ilikuwa empty.
Wakazi wenye hasira waliandamana na kuchukua mwili wa Aden kutoka makafani ya hospitali ya rufaa ya Garissa na kuelekea kituo cha polisi cha Garissa wakitaka afisa aliyehusika kuchukuliwa hatua.
Tunasema hii si incident ya kwanza. Kuna kijana amekufa tu within this year, ni mtoto wa tatu ameuliwa hapa.
Serikali ichukue hatua immediately na walete watu kwa meza. Kama haitakuwa, tutajilinda na mkono yetu.
Wakati mwananchi yote akipigwa risasi na polisi, uchunguzi inachukuliwa na IPOA na wako on the ground, tunawapea support ile wanahitaji na uchunguzi inaendelea.
Ruth Sarmui Chesenge, NTV.